Kwanza kabisa mawasiliano. Mawasiliano ya vipi? Sio kwamba kwenye simu na vitu kama hivyo, no, hiyo pia inakuwa ipo included, lakini mi nazungumzia kwamba tunajuanaje, yani mawasiliano kwamba mi nikiwa na hasira, unanihandle vipi? Unahandle vipi situation ambayo niko nayo for the time?
Yes.
Naona kabisa like unajua kuna unaambiwa mapenzi unatakiwa upatie mtu ambaye anaelewa una hasira hata kabla hujamuonyesha hasira yako. Kwa sababu anatakiwa ndo akufahamu kuliko mtu mwingine yoyote. Mi cha kwanza na huwa nazingatia sana mawasiliano. Lakini pia unyenyekevu kwenye mahusiano. Yani kitu kingine cha kuzingatia ni unyenyekevu. Yani sio kwamba unakuwa ndo kama mtumwa, no. Yani kuna wakati unaweza kuwa umezingua au umemkosea mpenzi wako. Badala ya kugombana na kupigishana makelele, it's better unajishusha, unanyenyekea, unamsikiliza kitu gani ambacho hajakipenda au umekosea, then unaangalia namna ya kusolve, tofauti na ukimuignore, ukimpuuzia, obviously yule mtu atakuona kwamba hauna kitu yani kama haumpendi hivi, unamdharau, unamchukulia poa.